Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Azam FC kutoa taarifa ya kwamba Prince Mpumelelo Dube ameomba kuondoka Azam FC, Jemedari Saidi anafunguka ni wapi anaelekea Prince Dube baada ya kuomba kuondoka Azam FC na kisa cha kumuondoa Azam na timu anayoelekea kati ya Kariakoo, Simba au Young Africans. Jemedari anasema Prince Dube ambaye ameomba kuondoka Azam FC. Klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya kimkataba, yaani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azam FC pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuondoka na kuvunja mkataba au timu kumnunua. Buyout clause. Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2026. Hivyo basi ana nusu msimu ndani ya Azam na miaka 2 ya kuendelea kuwatumikia Azam. Kuondoka ni lazima anunue mkataba wake kwa kuwalipa Azam FC. Nyuma ya pazia, nini kinamuondoa Dube Azam FC? Bin Kazumari nafahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Naomba uelewe kauli hii ya Jemedari Saidi hapa. Kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri. Mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Ni nani huyo? Najua utakuwa umeshamfahamu. Ni mfungaji gani ameondoka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiwa mahiri. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu wakiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu kocha Dabo ni kuondoka na kujiunga na timu hiyo ya Kariakoo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea na amekaa sana pale Azam. Kocha Dabo hajawahi kuelewana naye, njia pekee ni kuondoka. Hali ilivyo Azam FC watamgomea Dube msimu huu. Nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile cha kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Alfan Ngasa, Ramazani Chombo Redondo kwa mtindo huu kama huu unaokaribia. Hata usajili wa Salum Abubakar Sure Boy ulikuwa ni hivi hivi. Nadhani Dube na klabu hiyo inayomhitaji wanapaswa kuwa na subra kiasi tu. Mabosi Azam FC huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo. Analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose au Fredwa na Prince yuko Chamazi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufika mbali, wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanawashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam FC. Licha kuwa wanavuna pesa, lakini mafanikio kisoka ni muhimu zaidi. Kwa hiyo hiyo timu inamtaka Prince Dube wasubiri mwisho wa msimu, wanaweza wakampata. Ni timu gani? Fredwa yuko Simba Sports Club, Jose yupo Young Africans. Kama utakuwa umeelewa kauli hizi za mzee za Jemedari Saidi, basi utakuwa umeshafahamu ni wapi Prince Dube anaelekea. Je, Young Africans ama Simba Sports Club?